Hii ni Maganga TV.
Mimi naitwa Selina Peter Mlawa na miaka 42. Naishi Kijichi. Tarehe 11 usiku nilikuwa na wageni hapa, nilikuwa na harusi hapa nyumbani kwangu. Sasa kulikuwa na wauaji walikuwa wametoka Dar es Salaam. Walifikia chumba kile kule. Sasa kwa sababu tulikuwa tuna wageni, tulikuwa tunapiga stori mpaka usiku sana. Sasa mi usiku niliamka nikaingia chooni. Kutoka chooni nikaingia kwenda kuwakagua ambao walikuwa wamekaa huko. Kuangalia huku hivi vioo, ukiwa ndani wa nje unamuona, ila yeye wa nje hakuoni. Nikamwona kuna kijana mmoja ana fimbo kama ya fagio la mopu vile, anavuta usawa wa dirisha lile kule, kwa sababu dirisha la chumba kile halina vioo, lina nyavu. Anavuta anatoka nayo kwa nje hivyo, lakini usawa wa dirisha. Kwa muda ule mimi sikumshughulikia, nilijua na mambo yake, kwa sababu hapa maskani watu wanakaa mpaka saa 9 mpaka asubuhi, wakati mwingine wako hapo maskani wanaangalia TV. Sasa natoka huku chumbani, natoka hapa, wale vijana kule wote wametoka, mama tumeibiwa, tumeibiwa. Umeibiwa nini? Umeibiwa simu, tumechanwa dirisha. Mimi nyaya ya simu imenigonga usoni, lakini ndio sikujua nini kinachoendelea. Tukafungua mlango wote, tukatoka huko nje, tukazunguka, hatukuona mtu. Basi mimi nikakaa. Asubuhi nikatoka, nikajaribu baadhi ya watu kuwashirikisha, jamani, leo kulikuwa na kumetokea tukio hapa nyumbani kwangu, kumeibiwa simu vijana wangu. Lakini niliyomuona huyu kijana huwa namuona hapa, lakini yuko namna hii, kanyoa hivi, kabaki pensi, alibaki kapelo fulani kibagalashia. Mnamjua? Kuna mmoja akanipa ushirikiano, akanambia sisi tulijua hapa mikao ile ya jana anafanya tukio. Kaambia basi kama na nyinyi tayari mlikuwa mshajua lile tukio mliona, basi mtanisaidia, ila naombeni tu akija anakujaga hapa saa ngapi? Asema kuja kwake hapa saa 2 na saa 3. Kaambia basi akija naomba mniite. Kweli mmoja wapo alijitoa kunipa ushirikiano, alipokuja tu akanitext. Nikatoka. Nilipomtizama kwa sababu tayari namjua, nikamfuata nikamwambia, ba mkwe tafadhali nakuomba. Akaniambia mama mkwe kwema? Nikamwambia huko kwema kabisa. Kwema, kwema kabisa. Akawa anajishauri namna ya kutoka, akatoka. Nikamwambia ba mkwe, nilikuona usiku wa saa 8 unafanya tukio pale, lakini sikujua ni tukio gani unafanya. Nimekuja kujua tukio ulilofanya baada ya kuwa ushatoka. Akanambia mama mkwe, umenifananisha, sio mimi, tuko wengi. Nikamwambia hapana, hapa maskani watu wa rangi zenu mko wengi sana. Kwa nini nisiwafuate au nikakufuata wewe? Akanambia unanifananisha. Nikamwambia baba, mimi sipo huko, sipo kwenye kugombana, sipo kwenye ubishi. Pesa unaziona hizi pesa nilizoshika? Nataka unionyeshe ulikouza simu, nikupe mtu uongozane naye. Kama hautotuamini, nitaenda kwa balozi uongozane naye, ukalipe pesa, ukarudishe pesa uliouza simu, ili niwarudishie wageni wangu simu. Sioni vizuri kama wakiondoka na picha ya wizi na huko walikuja kuwa watu. Akaleta pale mvutano mvutano, nikaona sasa nataka kutumia ule ubabe. Kijana wangu ndio huyo hapa. Akaja akanambia, kaka, unamwona mama kashika hizo pesa tu, nikamwambia sisi hatutaki matatizo, ungetaka matatizo tungekukabili. Yule kijana akamtolea kisu. Alipomtolea kisu huyu kijana, huyu kijana akamwaya akamkabili. Alipomkabili akamvuta mpaka hapo chini ya dirisha. Alimpiga ngumi kadhaa. Alipompiga zile ngumi zikamuingia za uso. Akanambia niacheni, kwa sababu alitegemea wale wezie masela wezie watampa msaada. Kwa muda ule hakupata msaada. Maana alikuwa yeye na huyu kijana. Wale wote wamejaa wamezunguka wanatizama. Sasa baada ya hapo, baada ya kuona kile kipigo, akanambia niacheni simu nimeuza skadi. Wale masela wakaja kumvamia huyu kijana. Kwa hiyo na maana walikuwa wanaziba. Walikuwa wangapi? Wawili wale?
Walikuwa wawili. Yeye na huyo mtu mmoja.
Walikuwa yule aliyefunga minywele juu na huyo mwingine. Wakaja pale wakamvamia huyu kijana. Sasa tayari huyu alikuwa ndio anamdhibiti yule, anataka anyanyuke, hataki anyanyuke, akamwambia tupeleke. Wale ndio wakaja wakamsaidia huyu. Sasa baada ya kuona huyu kapigwa, ikabidi mwambie huyu aingie ndani. Babake akamtoa akaingia ndani. Ile sio ikawa imeishia pale. Tuliposema hawa tayari kuna kitu wanataka kutengeneza. Kwa nini wamemvamia baada ya kusema? Na kuna kitu wanakijua. Kwa nini wamemvamia huyu baada ya kusema simu iko sehemu fulani? Sisi tukaingia ndani, tulipoingia ndani tukaenda zetu kituoni kama familia wote na wale vijana wote tukaenda kuripoti kituoni. Tumetoa maelezo, tukarudi hapa nyumbani. Tunarudi hapa nyumbani, akaja balozi na mjumbe, naibu shea. Akaja akawakuta watoto akawaita, akawaambiaje? Sisi tumekuja hapa, lakini nilichokuwa nimekujia hapa, tukio lile lote lililokuwa linafanyika pale mwanzo mwisho, mimi nilikuwa naliona. Naibu shea, mimi nilikuwa naliona, lakini kubwa zaidi si tumejia hilo kalo la huko nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo sio hakuja kwenye lile tukio, Alikuja kwa sababu ya karo. Kuna karo mimi nilikuwa ninatoa maji huko ndani, lakini nilipohamia hapa hata miezi 6 mimi sijamaliza. Kwa hiyo nilikuwa sijui kama lile karo linatoa maji. Nilikuwa najua ni chemchem kulingana na hii ardhi yenyewe niliyoikuta ilivyo, kwa sababu sio hilo tu, hata hapa jirani pia linatoa maji. Kwa hiyo sikuchukulia maanani zaidi. Nikamfikisha mwenye nyumba. Kesho yake likaja likajengwa ile karo, na maana ile kesi ikawa imekwisha. Alipokaa hapo, baada ya hapo sasa hawa vijana alipoondoka yule sasa naibu akunifuatilia tena, akaja tu balozi akanambia, wale vijana wa hapa hawana shida, wakishafanya tukio huwa hawanaga visasi, hawarudi tena. Si tukawa na amani ya kutosha. Wamekaa huyu vijana mashemeji zake kama saa 6 hivi wametoka, amewapeleka bandarini. Kuwapeleka bandarini, amefika kule kanambia na mimi naenda kazini kwangu, nikiwafikisha tu kishapanda boti na mimi naenda kazini, kwa sababu yeye anafanya kazi shamba. Sasa kumbe hapa ana chawa wake ambaye alikuwa anampa connection. Kwa hiyo kuja kutuvamia walikuwa anashindwa kwa kipigo alichojaribu kumpa huyu jana yake ya kuamkia hiyo usiku aliyoiba simu. Wale walikuwa wanamuogopa, walipotoka tu ndio wakajua tumetoka, akapewa ile ramani. Kaja hapa tumelala mimi na watoto chumba chao hicho hapo. Mimi hao watoto wawili walilala kitandani, huyu wa kike na huyu wamelala kitandani. Mimi nimelala chini kwenye godoro. Sasa nikaona kishindo kikubwa, mtu anagonga mlango. Nikamwambia nani huyu mtovu wa nidhamu? Sina mtu wa namna hii anaweza kugonga mlango kwa fujo hivi. Sabrina, nenda kafungue mlango. Anakwenda kile kishindo kinazidi. Nikamwambia stop, usiende kwanza. Subiri. Naenda natizama pale, naona mtu ana nyundo, panga na kisu. Nikamwambia usifungue mlango. Sasa hofu yetu, maana wote tayari tulikuwa tushatoka. Tulikuwa tunahofia huyu mtoto tumemwacha kalala. Sasa tunaingia huko sasa. Tayari huko wale wenzio wameshaanza kubanja madirisha huku ka kote kwa, yani vurugu tafalani kote hakueleweki hata, yani sasa sisi tushachanganyikiwa, hatujui tunaingia wapi. Kutoka hapo wanangu nikamwambia njooni huku, ndio tukakimbilia tukajifungia chooni. Chooni tulihisi ndio mlango madhubuti kidogo, tukajificha kule na hakuna mlango, hakuna dirisha la kioo. Sasa tumejifungia kule, yule bwana mkubwa tukasikia lango kapita ndani, katamba tamba hapa ndani, katamba tamba hapa ndani, akatoka, hamna mtu humu, hamna mtu. Sasa hapa kashavuruga vuruga, hapa kulikuwa na laptop ya baba ya ofisi yake, kulikuwa na tablet mbili. Na hii drawer hapa kuna funguo ambayo inafungwa juu. Baba kulikuwa na pesa zake alikuwa amepata huko kwenye hizo issue zake, amekuja nazo hapa. Alikuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Akaja nazo milioni 12, anambia acha niende shamba kwanza, nipeleke vitu nilivyoagizwa, nikirudi tuje tujue la kupanga. Sasa kwa sababu ni mazoea tokea asubuhi, pesa zake baba ndio aje na pesa zozote, pesa zake zinakaaga kwenye drawer hizi hapa za ofisi. Basi tukaondoka, sisi tukawa na amani ya kutosha kwa sababu ndio mazoea tulio jijengea. Sasa yule bwana mkubwa alipopata zile pesa, nadhani alipata fadhaa, hakuhitaji kitu kingine tena. Akachukua, kulikuwa na mifuko ya kaki fulani aliwekaga bahasha hapo. Yote ile mifuko miwili mimi pale sikuikuta. Kwa hiyo ina maana akachukua zile pesa akaondoka nazo, atukukuta pesa na laptop na tablet mbili. Kwa hiyo yule kijana tukio likawa liko hivyo. Niko chooni nachungulia, nimesimama juu ya ndoo, namuona balozi yuko hapo. Kasimama. Anapiga stori na wenzie. Lakini ni serikali pia hana msaada alionipa wa aina yoyote kuniambia huku kuna tukio. Baadaye akaja balozi akanambia mimi hili tukio nimelikutia tu baadaye, lakini nilijaribu kuwasaidia, nikampigia naibu share, nikampigia share, sikupata ushirikiano. Nilijaribu kupiga simu ya polisi, ilikuwa haipatikani emergency. Nikamuuliza emergency ilikuwa haipatikani? Maana sijui labda upeo wangu duni. Emergency ikikosekana huku inaenda kupokea kituo kingine. Wewe ilikosaje kupatikana? Anambia nijitahidi kutafuta ushirikiano ukakosekana. Ya kesha yale ikapita. Tulipoenda sasa kuripoti, mimi nilipopata advantage, kuna kijana mmoja hivi alimpigia simu, akaja hapa, tunaomba uje tusaidie, utizame huko nje kuna usalama gani, nitoke niende nikaripoti kituoni. Akanambia huku sasa hivi wamebaki wakina mama tu, hakuna watu tena. Kweli nikafungua mlango nikatoka, maana baada ya ile kutoka na lile tukio yeye kana nikabamiza mlango, akabamiza ule mlango. Mimi tena nikajaribuka kutoka hiyo, nikaukomea ule mlango. Natoka hapo nje, naibu shea mjumbe akaniita, akanambia dada njoo. Kiukweli mimi nilirudi tu nikamtupia tu hivi mkono. Kuwa ananiita kwa kutaka anipe msaada gani wakati wa tukio hajanipa msaada. Sasa hivi ananiita nisaidie nini? Mimi nikaenda kituoni kuripoti. Nikatoa maelezo, nikaja na askari mmoja hapa akakagua. Askari alipokagua akaniambia hapana, itabidi nirudi kituoni. Tukio nililofikiria nilivyolipokea sivyo nilivyolikuta. Maana ndo alikuta hapa tafalani zaga la kila kitu kiko kwake. Sivyo nilivyokuta, acha niende nikaite mwingine tuje tusaidiane. Akaenda kweli akamchukua askari mwingine akaja hapa akachukua maelezo yao tena wakaondoka kituoni. Tulipoondoka kituoni sasa, wameondoka wale kituoni. Kesho yake akaja naibu shea. Alinifuata hapa akaniambia, wewe nimesikia tukio, balozi kanambia 1 2 3 hapa kuna tukio, Limetokea la uvunjaji, lakini mimi nilikuwa siko maeneo hayo, sijui walikuwa na kikao wapi. Nikamwelezea jinsi ilivyo, maana nikijiamini ana ushirikiano na mimi na ni serikali. Nikamweleza vile tukio lilivyo lote. Baadaye kaka hapa hapa nilipokaa akachukua simu akanambiaje, kuna mtu wizarani ni mkubwa kabisa ambaye anataka alijue ili tukio mwanzo mwisho, naomba uongee naye. Mie siku sita nilichukua simu kwa simu yake nikaongea naye mpaka nikamuelezea vile vilivyo, akanambia sawa, mimi nishakuelewa. Baada ya nusu saa nitafika hapo. Mpaka waleo huyo mtu wa wilayani aliyesema sijamuona. Alitoka hapa huyo mtu wa wilayani aliyeniambia yeye ni mtu wa wilayani. Maana alisema yeye, mimi sijui sina hakika kama ni wa wilayani au wapi. Aliniambia hao watuhumiwa washakamatwa. Na naibu shea ananihakikishia hapa, ananiambia hao watuhumiwa washakamata. Mie sikuchoka, nikafunga safari nikaenda kituoni. Jamani, kuna tukio moja mbili tatu nilipoti alabi hii hapa. Je, huyu mtuhumiwa nasikia yuko hapa? Wakaniambia tuna mtuhumiwa namba moja anaitwa Isiaka, maarufu anamwambia Skelewi, ndio maarufu wake. Basi nilipokwenda kule nikakuta hamna. Nikafika hapa nyumbani nikampigia simu. Nikamwambia naibu, wewe aliyokupa taarifa ya kuwa mtuhumiwa ashapatikana ni nani? Akanambia yule mtuhumiwa amepatikana yuko kituoni. Nikamwambia hakuna mtuhumiwa namna hiyo. Wamenipekulia mafaili pale yote, hawana mtuhumiwa namna hiyo. Basi akaniambia basi ngoja ngoja nitafute taarifa kamili. Nikamwambia kumbe unatafuta taarifa sio wewe. Mimi nilifikiria wewe ndio umeenda naye kituoni na askari jamii, kumbe wewe hizo taarifa unazipata. Akanambia nitakurudia, hakunirudia tena. Juzi kuamkia jana akaja magharibi hapa. Dada, mtuhumiwa namba 2 tumempata ambaye anaitwa Omi. Mmempata yeye yuko wapi? Yuko kituoni. Kwa hiyo nenda wewe karipoti kituoni, alafu waombe wakuoneshe ujilizishe kama ndiye mtuhumiwa wako. Nikaenda kituoni. Nilipoenda nikamkuta dada mmoja hivi pale reception, nikamwambia kuna mtuhumiwa wangu hapa katika tukio ambalo lililopotea kwa labi hii hapa. Nasikia yumo ndani. Yule dada aliniambia sasa hivi haturuhusiwi kutoa mahabusu. Kwa hiyo njoo kesho saa 1. Siku sita kwenda kesho saa 1. Imefika saa 1 nikamwambia na mume wangu tukaenda pale. Nikamwambia tuna mtuhumiwa huyu tunamtafuta. Si mume wangu akauliza pale akasema hili tukio lina siku ya 6 leo. Na hatuoni ushirikiano wa aina yoyote. Mhalifu yuko mtaani anatembea na anaonekana. Nyinyi kama jeshi la polisi mna nguvu gani? Mna dada mmoja alitujibu shiti sana. Alitujibu shiti mno. Unajua alitujibu shiti? Lakini kulikuwa na askari mmoja mbaba hivi, mtu mzima, alikuwa na hekima sana. Na hisi labda kasolosolo zao kile wanazijua. Basi sisi tukarudi huku nyumbani. Tuliporudi nyumbani tena ikawa hatujapata majibu yaliyoendelea. Kuwa kuna nini? Nikarudi tena nikampigia askari ambaye walikuja hapa mpelelezi wa pili. Akanambia sisi kwa kutafuta hao watuhumiwa inakuwa ngumu, lazima tushirikiane na askari jamii ndio tutawapata hao. Nikamwambia nyinyi mmechukua jitihada gani? Hamuoni kama mimi hatari kubwa? Na huyu mtu alikuja siku ya baada ya tukio kama siku ya tatu yake, akatuma vijana kama 10 hapa. Wakaja wale vijana miaka 10, 12 au 13. Wakagonga mlango. Tunawauliza nyie nani? Akaniambia si askari jamii. Mimi nikafungua kwa sababu nilipoona yale malika ya wale watoto nikafungua mlango kwa ujasiri. Nikamwambia mnasemaje? Tukatoka wote na watoto. Ananiambia sie tumetumwa Naomi. Kasema akachukua kitanda, ameuza 9,000 skadi na wala tukwambie hakuogopi. Mimi nilichomjibu tu nikamwambia bado kama bado ana uhitaji mwambie vingine vipo. Nendeni. Si tukafunga mlango tukakaa ndani. Sasa baada ya hapo hatujaona ushirikiano wa aina yoyote zaidi ya kuzunguka na yani kila moja, yani hapa kuna watu, yani tukikaa tunaongea na simu kama hivi, wako chini ya dirisha. Aiza anachutama au anabana pembeni. Ajue tu chochote kinachoendelea kitu gani. Kwa hiyo ina maana yule mtandao wako kuna na watu wengi, na maana haya matukio sio peke yake. Hapa mtaani anao watu ambao anaambatana nao safari moja. Sasa sisi tumekuwa hatuna amani kama hivi tunalala nje. Hiyo kula tunapenyeza huko kwenye vyoo vilivyovunjika, tununuliane kitu fulani, tununulie, maana huna amani. Kutwa zima akaja share wa sheria naye. Baada ya tukio, sijui ilikuwa ni tukio moja, alikuja share, nikamwelezea naye lile tatizo. Akanambia hili mimi nalifanyia kazi, nitawakamata hao watu. Lakini wale watu walioniambia nitawakamata baada za ndani wenyewe sasa ndio wanatuletea. Akanambia huyu kukamatwa inaweza kuwa sio rahisi kwa sababu moja ya wale askari ni mjomba wake. Kwa hiyo ni ngumu kumpa connection na ndio alipewa ile kazi ya kumfuatilia kati ya askari jamii wale. Kwa hiyo ni ngumu kumpata huyu. Maana kila connection itakayokwenda upande wa askari jamii ni lazima atapewa huku, leo kuna msako wako.
Shehe akanambia mimi nitakupa ushirikiano wa kutosha, akatoka hapa naye akachukua maelezo yake akaondoka. Sasa baada ya jana tena kurudi kwenda kutoa ripoti, kupata ripoti ya kuwa mtuhumiwa yupo, na kule nikaambiwa mtuhumiwa hayupo. Nikanyanyua simu nikampigia shehe askofu. Nikamwambia mheshimiwa, nimepata taarifa ya kuwa mtuhumiwa wangu namba 2 yuko kituoni, lakini kila nikienda hizi taarifa napata mara ya pili. Kila nikienda kule mtuhumiwa hayupo. Alichonijibu shehe aliniambia hizo taarifa sio za kweli. Hakuna mtuhumiwa bado aliyekamatwa. Na kama akikamatwa mie nitakwambia. Sasa nilikuwa nauliza huyu naibu shehe kunipa taarifa ambazo sio kweli. Kuna nini kinachotengenezwa hapa? Kuwa anipe taarifa mimi niendelee kupumbaa, nisiendelee kufuatilia nikijidanganya mtuhumiwa yuko kituoni na wakati kituoni hayupo. Hii sijaijua inamaanisha nini. Na siku sita pia nilinyanyua simu nikampigia na nikamhoji, akanambia subiri nitakupa majibu. Hakunirudia tena kunipa majibu. Sasa hizo changamoto tulizobakia nazo sie ni hizo. Maana alipokuja hapa akachukua laptop na pesa milioni 12, akachukua na hizo tablet mbili. Hatuna, yani hapa tulipo tunaishi kama kuku. Maana hatujui hata hiyo kula yenyewe ndio maana umeshapata pesa unajua ndio mahitaji. Hata mimi kwenye kazi zangu ndio nishaganda, hata kwenye shughuli zangu sitoki tena. Sina hofu ya kuwaacha watoto mimi, yani sina amani ya kuwa nitawaacha watoto wa peke yao mimi nitoke kulingana na mazingira yalivyo. Nikarudi nikamuuliza mwenye nyumba, nikamwambia mimi na muda mrefu miaka 22 kisiwani sijawahi kuishi nikakutana na mazingira magumu ya namna hii. Labda mwenye nyumba, na mhoji mwenye nyumba, labda mwenye nyumba yangu uliwahi kuishi mazingira mabovu na hao watu ndio maana wanachuki za namna hii. Akanambia hapana, sijawahi kuishi nao mazingira hayo, hata mimi hapo nimeishi hata mwaka sijamaliza. Ila iliwahi kuungua hiyo hiyo nyumba. Nilikuwa mimi sipo, yeye na mama yake hawakuwahi kumpa ushirikiano wa aina yoyote. Kwa hiyo inawezekana Kiwambo ndio tabia zao. Sasa maana si mpaka tulijihisi labda tuna kasoro au kuna kitu ambacho tumefanya hapa mtaani. Lakini mwenye nyumba akanambia naye pia aliwahi kupata tukio la namna hii, lakini hakuwahi kupewa ushirikiano na mtu yoyote. Sasa hapa sijajua nini kinachotengenezwa au zile pesa ndio bado zinatembea, mtandao umekuwa mkubwa ndio maana tunakosa nguvu. Maana na askari pia hawana ushirikiano wote wanaotupa mpaka sasa. Tumeenda asubuhi pia pale kituoni, askari anakuambia nyinyi mkimuona mhalifu njooni mtuambie, lakini hapa kituoni hatuna mkokotoni, hatuna gari la kusema tutamkamatia mhalifu au tuwafuate sehemu ya tukio. Ndio jibu alilonipa mpelelezi wangu asubuhi. Kwa hiyo na maana tutumie nguvu zetu sisi kumtafuta mhalifu tuwapelekee kituoni.
Hizo changamoto zote ambazo zimekutokea, labda namna unavyoathirika, unavyopambana na hili tatizo kwa upande wako.
Mimi naomba serikali ngazi za juu lione hili, kwa sababu ni tatizo kwangu lilikuwa ni kubwa mno. Ingekuwa usiku, tunasema usiku sio wa kwetu, usiku ni wa watu wa namna ile, majambazi. Saa 9 mchana, saa 9 mchana, jua kali, kuzimu kuna nyota. Tukio linatokea, ina maana hapa si tungeuliwa kama mijusi tu. Tungeuliwa kama mijusi na watu wanaona. Hakuna aliyetupa ushirikiano. Saa 9 mchana. Na askari hapa washakuja, walikuja wawili, akaja tena afande mwingine alijitambulisha kwa afande nani yule, na akaja akanikagua hapa. Yaani zaidi ya askari 6 wanakagua tukio, lakini wakienda kule wanakaa kimya. Hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo sina msaada wowote wa kituo. Na kwenda tena reception jana nauliza, huyo dada aliyopo reception ndio anatujibu shiti kama hizo. Sisi shida zetu kama jamii tuzipeleke wapi kama sio wao? Leo tunakwenda asubuhi kwa nia nzuri, jamani hii kesi imefikia wapi? Siku tunaona zinazidi kwenda, hatupati majibu. Tukienda wengine uraiani wanatuletea taarifa mtuhumiwa yupo. Yule askari mpelelezi kaenda mpaka reception kapekua, akaniambia hakuna mtuhumiwa aliyepatikana hapa wa jina hilo. Akarudi, sasa unatusaidiaje? Akaambia kama mnamuona mtaani, jitahidini mumtafute, mkimpata njooni mtupe taarifa. Lakini mnapoleta taarifa, sisi hapa kituoni hatuna gari, hatuna hata mkokotoni wa kusema tutawafuata sehemu ya tukio tuje tuwasaidie, muwe na usafiri wenu. Sasa msaada wa serikali mimi sijauona, au kituo niko ripoti sijaona msaada wao mpaka sasa hivi. Kama juzi anakuja kutuambia mtuhumiwa tumemkuta, kuna sehemu moja wanauza ulevi hapo kati. Ananiambia tumemkuta hapo lakini karuka ukuta. Kwenda kuangalia aina ya ukuta aliyoruka ni fence ya mabati kama hii. Hii jamani inarukika hii fence? Inaruka. Na nikapewa taarifa tumemkimbiza mpaka Zantel. Huyo mtuhumiwa amekimbizwa mpaka Zantel, karuka fence ya mabati kama hii. Sasa ushirikiano kwa wapi? Mimi naomba serikali itizame jicho lingine, kwa sababu wakati nilionao ni mgumu mno, na ngazi ambazo nilihisi ni ngazi sahihi zimeshindwa kunipa ushirikiano. Na mimi nilipeleka taarifa hizo, nilijipa muda nione huo utendaji wao, nisije nikasema napanda juu, kumbe hapa chini sijamaliza, wananipa ushirikiano na lakini sijaona chochote kinachofanyika mpaka dakika hii, zaidi ya kutaabika na kuzikika. Tukikaa hapa tunakaa kama vikuku na watoto. Mume wangu akitoka kazini wakati mwingine analazimika kurudi usiku kulingana na kazi zake. Lakini tunakaa hatutoki nje. Huko nje unapokuwa na vitu tunatoka kwa ujasiri kwa kuna watu nakutana nao. Lakini hao sasa na hao wanaotuzunguka sasa, kila mmoja anasema lake.
Kila mmoja anasema kwa sababu ndio wale wale, ule mtandao ni ule ule. Sasa tumekosa, hatuna amani kabisa hata kidogo.
Kama tupo ufafanuzi wa hizo RB, ulienda kufungua RB ya kesi gani na kesi gani?
RB ya kwanza nilienda kufungua RB ya wizi wa simu.
Simu ile ya mwanzo ilikuwa
Ile simu ya mwanzo ambayo ilikuwa chanzo ya tukio. Ilikuwa Infinix. Ilikuwa Infinix. Ndio tukio la mwanzo. Tukio la pili ndio hili la uvunjaji na kuiba.
Hali hii ikiendelea hivi ilivyo, unahisi kitu gani kinaweza kikatokea?
Madhara ni makubwa. Madhara ni makubwa sana na tuna hofu kwa sababu sio wote unaweza kuishi nao mtaani wakawa na chuki na wewe. Hata kama wengine wanakupenda, wengine wakuchukie. Kuna za chini anavyosema huyo mtuhumiwa namba 1, anasema lazima atoke na damu ya mtu kwa kisasi cha kupigwa na kijana wangu. Kwa hiyo lazima auwe mtu. Hilo ndio tatizo, ndio tunaposikia. Na hata ukikaa masela wengine unakuta wanarusha vijembe vya juu kwa juu, lakini tunajua vinatufata sisi kulingana na muhusika maneno anayosema. Kwa hiyo na maana bado tuna windo, anakuambia lazima auwe mtu ndio kisasi kishe. Sasa sijui kwa lipi, nashindwa kuelewa kwa lipi. Mali zetu kachukua, anazo yeye, kaasili makazi tunayoishi, na bado kuna visasi endelevu hapa, sijajua shida iko wapi.
Hii ni Maganga TV.